Sasa nikiwa kamanda wa Kinondoni, bahati mbaya sina taarifa hizi, na nimeuliza wenzangu kama mtu huyu tumemkamata au la. Hakuna mwenye taarifa za kukamatwa kwake ndani ya mkoa wangu. Kwa leo sina taarifa za kukamatwa kwa Tito Magoti kama ambavyo imesambaa kwenye mitandao kwenye himaya yangu.
Sasa Kamanda Mambosasa alisema wanajeshi la polisi linamshikilia Tito Magoti. Tunafahamu eneo la Mwenge liko chini ya mkoa wa kipolisi wa Kinondoni. Inakuwaje mtu anakamatwa ndani ya mkoa wako alafu wewe kamanda wa polisi huna taarifa?
Tuna utendaji wa namna nyingi sisi polisi. Kuna utendaji ambao huwa unafanywa kwa siri na mtu mwingine yote asiweze kujua kwa ajili ya kufanikisha jambo fulani, na sio kila jambo linapokuwa linafanyika basi kila polisi lazima ajue, sio lazima. Kumbuka Afande Mambosasa ni kamanda wa kanda, mimi ni kamanda wa Kinondoni. Kwa hiyo yana mamlaka ya kuingia ndani ya kanda mahali popote. Nikiingia kwenda kukamata Ilala, yawezekana mimi tunafahamiana vizuri. Kamanda wa polisi mkoa wa polisi Kinondoni, kamishna msaidizi wa polisi Musa Athumani Taibu, nimeona niwaite leo Jumatatu kwa ajili ya kuimarisha usalama, ulinzi na usalama katika mkoa wetu wa kipolisi Kinondoni katika kipindi hiki cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Jeshi la Polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni, Dar es Salaam, kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama, ninawahakikishia wananchi wa mkoa wa kipolisi Kinondoni kuwa limejipanga kikamilifu jeshi letu kuhakikisha ulinzi na usalama unaimarishwa kipindi hiki cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya 2020. Jeshi la Polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni linawaasa wananchi kusherehekea kwa amani na utulivu na kujiepusha na vitendo vya uvunjifu wa sheria. Aidha, doria zimeimarishwa kuanzia hapo nyuma leo na kuendelea mpaka Januari 6 huko. Tutakuwa tunafanya misako pia, na doria zitakuwa zimefanywa na zinaendelea kufanywa na zitaendelea kufanywa kwenye mikusanyiko ya watu katika hii kipindi cha sikukuu, kama vile kwenye fukwe za bahari, kwenye nyumba za ibada na kumbi za starehe. Jeshi la Polisi limepiga marufuku diskototo katika kumbi zote za starehe. Vile vile tunapenda kuwatahadharisha madereva na watumiaji wa vyombo vya moto kufuata sheria za usalama barabarani, ikiwa ni pamoja na kuepuka kujaza watu kupita kiasi kwenye magari, kubeba mishkaki kwenye hizi bajaji na vyombo vingine vya moto, na kuhakikisha kwamba wanaendesha kwa usalama kwa kufuata sheria za usalama barabarani, huku wakiwa wamejihakikishia kwamba si walevi, na wasiwe wanaendesha vyombo hivi vya moto kwa mwendo kasi, hasa yale maeneo ambayo kuna misongamano ya watu, kwenye mapito ya watu, hasa wakizingatia kwamba sehemu hizo ni za kuchukua tahadhari, hasa kwa kuzingatia sheria za usalama barabarani. Maeneo mahususi katika kipindi hiki ambayo ningetaka niyataje, mbali na maeneo yenye mikusanyiko ya watu, lakini ni pamoja na Masaki, Sinza, Kinondoni yenyewe, Mwenge na maeneo mengine yale ambayo tunaamini kutakuwa na mikusanyiko ya watu. Hivyo tutawachukulia hatua kali za kisheria kwa wale wote watakaokiuka sheria za nchi. Labda niongeze kwenye eneo hili pia kwa wale wote ambao wanafikiri kwamba katika kipindi hiki ndio kipindi cha kufanya au kupanga kufanya uhalifu, ni bora wakajifikiria kwa mara nyingine, waache, kwa sababu intelijensia imejaa mtaani. Detective wetu kwa maana ya wapelelezi wamejaa mtaani, askari polisi waliovaa nguo Kwa maana ya uniform, wako mtaani kwa maana ya hizo doria. Kwa yoyote ambaye anafikiri kwamba anapanga kufanya uhalifu ni bora aache, kwa sababu tutakapomtia mikononi yeye atakuwa amepanga kuto kusherehekea Christmas, kuto kusherehekea mwaka mpya.